Mshari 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 tu, ukosefu wa nidhamu. Muone huyu ni wajinga wenyewe. Wajinga.
Kimbia. Nije niwaone na korokondo zenu mnakuja hapa, mtanijua kama mimi ni nani. Ala. Nani hao watoto? Hadi mpaka wanamwaga. Niliwaambia mzazi ni mzazi, hauwezi kushindana siku moja na mzazi wako. Mimi wananiaibisha mchana kweupe. Watu wananichekelea, wanalalisha kwa watoto. Wananimwagia maji. Ha? Sasa laana niliyowaachia itawaendesha mpaka maisha yenu yote. Ha? Eti ng'ombe, baba yenu alikula mkopo na mama yenu wakawanyang'anya vitu vyao, alafu nakuja ng'ombe ng'ombe ng'ombe, nije niwaone mnarudi hapa. Na wakata miguu na wakatilia mbali. Kama mlinikataa mbele za watu kwamba mimi sio baba yenu, na mimi nitawakataa.
Ipo siku yatapita tu, ipo siku yatapita tu, ipo siku yatapita tu, ipo siku yatapita tu. Hizi shida tunazopitia zitapita tu. Hizi tabu tunazopitia zitapita tu. Na haya magumu tunayopitia yatapita tu. Na hii misiba tunayopitia itapita tu. Ipo siku tu yatapita tu. Yangu ipo siku ya bahati kwa yatapita tu. Leo nipo hivi, ipo siku, kesho sipo hivi, yatapita tu, yatapita. Ipo siku namtegemea Mungu tu, yatapita tu. Nisaidie Baba, oh. Leo natanga tanga, sipati hili wala lile. Baba nisaidie, wananicheka, nimenyanyasika mimi. Msaada wangu uko kwako, saidie Baba kwenye mapito haya, napolemewa mimi, nisaidie Baba. Ipo siku tu yatapita tu, yangu ipo siku ya bahati kwa yatapita tu. Leo nipo hivi, ipo siku, kesho sipo hivi, yatapita tu, yatapita. Ipo siku namtegemea Mungu tu, yatapita tu.
Fanya kazi ili tupate hela ya kula. Kwa hiyo sijui nikuache hapa na wewe.
Hamna, mimi naenda kuangalia kazi za hotelini.
Ah, mimi ngoja nihangaikie huku na wewe unaenda kazi za hotelini.
Nisaidie Baba, oh. Leo natanga tanga, sipati hili wala lile. E Baba, nisaidie, wananicheka, nimenyanyasika mimi Baba, oh. Leo natanga tanga, sipati hili wala lile. E Baba, nisaidie, wananicheka, nimenyanyasika mimi Baba, msaada wangu uko kwako, saidie.
Aya, vaa hii basi, kama unataka kuvaa vaa.
Sasa hata na yani hii nguo hii haina hata kilo 1, lakini naona ina kama kilo 50.
Kwa nini mme wangu?
Kichwa kizito sasa hivi.
Usipo relax sasa ukauachia moyo wako utaishije? Mwisho alike vidonda vya tumbo bure.
Yaani nakwambia mke wangu, na stress kubwa sasa hivi unavyoniona hapa.
Na hiyo umevaa yenyewe yani.
Sasa wewe niache, yani mimi nimetafuta nguo yote nikaona nivae. Sasa unajua ile tukio la jana. Watoto nikaona wanakuja huku, kumbe baba yao alijichanganya, akaenda katoa mkopo.
Kwani jana ilikuwaje?
Baada ya kutoa mkopo, watoto hawajui, maskini wale watoto hawajui kinachoendelea. Sasa wakaja kudai hela yao baada ya muda kuisha. Sasa wakaja, so, tukaona hapo wanaulizia si kwa mzee nani wale hiyo
Ndo ni hiyo ndo ndo nisikia story ya jana. Anasema sijui mara maji, mara nini, mara kufukuzwa.
Wewe ilikuwa shida. Wakaenda pale, kumbe wanaenda kunadisha ile nanili ile nyumba, na wakaja na mnunuzi wa kununua pale ile nyumba.
Ndio.
Sasa watoto wakawafukuza. Umeona? Baada ya kufukuza ndo akaenda kule, afu akarudi wakanikuta hapo na nafanya usafi, fanya usafi kwenye zizi la ng'ombe hapo.
Kule kwenye zizi la ng'ombe jioni.
Hapo nyuma hapo. Sasa wakaja, baba kule mambo yamekuwa magumu, sijui nini nini, baba mdogo, sisi tunakaa tuishi hapa. Nikasema hii kali. Mje kuishi hapa? Yaani nikasema yale matoto yanalaana. Ndio maana uliona hapa tunafukuzana wanakimbia hivi.
Ila na wenyewe watoto hao wameshakuwa tukutu sana.
Na nimewaambiaje?
Sasa
Nimesema bado. Mimi yani mimi walinifanya nikose thamani hata kwa majirani hapa. Hata watoto mchana kuwepo na nimwagia maji. Yaani wewe.
mimi hiyo nilisikia sasa, sikutaka tu kuwa mbea kukuuliza uliza sana. So unajua mama kama uniambii mambo mengi ndugu yangu. Kasema mume wangu ngoja.
Wangosha ile yani ilikuwa ni shida. Yaani ilikuwa shida kabisa ile. Sasa nikaona sasa kwa kuwa wamefanya hivi. Na nikawaachia, nikasema mtazunguka dunia nzima.
Usiwalaani.
Wale watoto walichonifanyia, yani walichonifanyia.
Usiwalaani mume wangu.
Wangosha.
Unajua wewe ni baba mdogo. Wewe ni baba mdogo. Unabidi waite uwakanye. Wakikataa waache waende zao. Unapoachia laana juu yao ni vibaya. Alafu huyo mwanaume kama aliuza nyumba ni mambo yake, waache waende. Wewe si walikuona wewe hauna thamani, wewe sio baba mdogo. Walikuona labda wewe kuachiwa wao kwamba wa usuluhishe kila kitu kinachoendelea, walikuona wewe hautambuliki sehemu yoyote.
We.
Kwa hiyo wao wakakuona wakuchukulie tu wewe kawaida, kujibia unavyotaka.
Yani nachokwambia ama zao ama zangu.
Mimi hata hao watoto wameshanichosha.
Hapa yani hata kama itakuwa sipo, sitaki wakanyaga hapa, na nikijua kwamba wamekanyaga hapa na wewe unaondoka nao.
Mimi sina muda nao mume wangu. Sina muda nao kabisa.
Sasa
Kama wewe umekaa na baba yao, mimi nitaelekana vipi kwamba mimi ni nani?
wewe kueni na huruma huruma zako. Mimi nakujua wewe ni mama huruma. Sasa nije hapa. Nikute wamerudi tena, sio umewapa nini?
Hawezi kumwagia maji, hawezi kukuaibisha mbele za watu.
Yaani wewe sikia.
Mtaani kote wakujue wewe.
Mabegi yako sio kila kitu ulichokuja nacho hapa utakikuta pale barabarani na wewe unaondoka nao.
Hamna mume wangu.
Na nimemaliza.
Mimi ngoja basi nifanye fanye tu usafi hapa. Kwa hapa ndo naondoka.
Ngoja niwahi hapa, niwahi kibarua. Si unajua tena. Mjini utakaje bila kazi?
Haya, mimi ngoja na mimi nifanye usafi.
Haya.
Baadaye mume wangu.
Nilisha kuandalia hapa hivi. Sijui nivirudishe ndani.
Hivi hapa. Nitakuja baadaye.
Maana ulisema unaenda kuchoma yale magugu.
Niwahi kwanza. Kule mbugani haina shida, nitarudi.
Haya.
Nikuta unaandaa chai basi mama.
Haya, na mimi nitaenda huko mtoni kwanza kuchota maji.
B Music Production.
Vipi na wewe?
Habari.
Habari gani?
Jose, mambo.
Kama unavyoiona hiyo habari. Ehe, nguo yangu vipi dada?
Si nilikwambia ndugu yangu.
Sitaki kukenua kenua hapa dada, nataka nguo yangu.
Nilikwambia ndugu yangu, nilikwambia siku ile, nilikwambia kwamba nilikwama vifaa vya kutengenezea.
Ulikwama wapi? Kwa wewe unashinda kukalisha hayo matako, angalau yakaishilio kashona nguo yangu. Au wewe ndo unataka uende kaivae kwenye harusi eh?
Tuongee tu kiurafiki rafiki yangu, tuongee tu kiurafiki.
Sasa nisikilize. Miezi mingapi imepita? Mimi harusi yenyewe nimeahirisha kwa ajili ya hiyo nguo. Kila nikija unanipanga. Eh, unanichukuliaje wewe?
Sijui nikwambie vipi. Nguo yako nitakupa, amna, nitakupa nguo yako.
Au unataka unipe hicho kijola?
Sasa nikupe nini? Kitenge hiki chenyewe unakiona, kijora hiki unakiona, haviwezi kukutosha.
Kijola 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 kijola.
Ni kwamba ni hivi, ofisini kwangu ulikuja mara mbili. Nilikwambia uje uchukue nguo yako tarehe 29 mwezi wa 8.
Tarehe 29 mwezi wa 8. Sasa nisikilize. Sitaki nguo, sitaki kijola, sitaki cheliani yako.
Hamna, nisamee bure.
Dada, ninachokitaka ni pesa. Umenisikia? Si unanielewa? Ninachokitaka ni pesa, ninachokitaka ni pesa yangu. Hiyo nguo vaa, mchukue mwanaume yeyote, ufunge naye ndoa na hiyo nguo yangu.
Sasa hicho kitambaa nimeshanunua.
Kama umenunua hizo ni gharama zako, mimi nataka pesa yangu. Maana miezi yote umechukua hela yangu tu nachezea, si ulikuwa unaiangalia. Na hiyo nguo nataka uvae wewe.
Laana mkosi leo. Yaani hata leo Jose hutaki kunielewa.
Mkosi? Wewe, kwa mimi nalaana na mkosi.
Kwa leo hamna, yani kuna mambo mengi nimekutana nayo.
Mimi nalaana na mkosi. Mambo gani nakuuliza, mimi nalaana na mkosi?
Jamani, tumekuwa watu wangapi ndugu yangu?
Tena usinitibue. Usinichanganye. Nataka pesa yangu.
Muone huyu.
Nataka hela yangu.
Na wewe vipi?
Nataka hela yangu dada, nakuongea na wewe, unaenda wapi huko? Mimi nataka hela yangu.
Samahani dada.
We nyamaza bana, kama unanidai si nitapewa hela yako bwana.
Wewe utapesa ngapi? Kama una shida njoo nikupe pesa dada, nataka pesa yangu.
Chapati ya kusukuma mandazi tu, na usinitolee kelele.
Wewe tena ukome, wewe
Tolee kelele.
Naomba
tena ukome.
Tolee kelele.
dada, samahani.
Kelele zipo kwako huko unaposhinda unawasha hiyo cherehani na kupigia kelele.
Mamdogo, vipi umekuwaje?
Tena unikome wewe.
Mamdogo vipi na wewe? Kielele chako umekuja kufanya
Naomba
Sasa jikute.
nini hapa?
unisikize mamdogo. Dada, tulia kwanza.
Wewe huyu namdai pesa yangu.
Atakupa.
Au unataka uolewe na mume wangu wewe?
Hela utapewa mme wangu, hela anazo. Hela yangu, hela yako utapewa.
Kama anazo mbona unashindwa kushona? Wewe dada wewe, ukalisha haya makario ukashone nguo yangu na uivae, ila mimi nataka pesa yangu.
Wewe chizi nini? Wewe kama hutaki kuelewa mimi nitakupa hela yako, njoo Jumaa nyumbani uchukue hela yako.
Chizi mwenyewe unashinda kufanya kazi za watu. Ijumaa saa ngapi naitaka sasa hivi.
Kila siku ofisini na kusubiri.
Dada, nyamaza basi.
Wewe na wewe tulia huko unaongea ongea kitu gani? Ugomvi unakuhusu.
Mnajuana nini? Mnajuana?
Sasa dada, acha
Ugomvi unakuhusu.
Mnajuana nyie,
nikupe story.
Tembea huko na usinitibue Kichwa mimi.
mnatiriki nyie. Mnatiriki, mnatiriki.
Dada, acha nikupe story
Wewe
Kwanza wewe usinitibue.
kwanza. Nisikilize.
unasikiliza?
Na kwanza wewe usinitibue.
Dada, nisikilize kwanza.
Wewe tembea huko. Wewe dada wewe unaongea unaongea. Eti ananisukuma, unanisukuma mimi. Nitakupa sana wewe ubonge wako. Hebu chukua hiyo ndoo. Kabla hadi mimi mwenyewe sijaichukua, ichukue ilete hapa. Ndio nitaka pesa yangu, tutajua leo mimi nimekujaje.
Tena wewe usiwataka hii ndo.
Wacha bwana, mimi nitakumwagia maji ujue.
Hey, wewe na hiyo nguo.
Nitakumwagia maji.
Mamdogo nisikilize. Wewe na baba mdogo nyote ni washenzi.
Kama ulivyomwagia mume wangu maji, kama ulivyomwagia mume wangu maji.
Wewe dada, mimi naongea na wewe, mimi nakudai wewe.
Na wewe nitakutibua, nitakutibua.
Wewe hayo maji wewe nitibue uone.
Nitakutibua.
Sikuogopi.
Hii ni zari ya.
Mshari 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 tu, ukosefu wa nidhamu.
Haya maji siogopi. Siogopi mimi hayo maji.
Muone huyu, ni wajinga wenyewe. Wajinga wenyewe. Pumbafu tena, toka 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 toka.
Siogopi mimi hayo maji.
Nenda huko, nenda.
Siogopi, sikuogopi.
Nenda.
Sikuogopi wewe.
Wewe kumbe mnanichezea tiriki nyie.
Wewe toka nimuonyeshe.
Mnanichezea tiriki.
Toka na wewe anjikuta.
Mwana mtoto wa shemeji leo ndo unanichezea tiriki.
Wewe hebu na wewe nenda huko.
Tumewalea. Tumewalea mara ngapi?
Wewe nguo yangu nataka.
Dada. Hebu mwache kwanza.
Wewe na wewe sitaki mambo yako.
Naomba unisikilize kwanza.
Wrong mouth, sitaki. Tembea huko ulikokwenda.
Sasa usinisikilize kwanza.
Dada, nataka nguo yangu. Nataka pesa.
Hadi maji yangu mmeyamwaga, maskini ya Mungu.
Aza nguo yangu. Kachote kule upige
Ona jamani, hadi maji
Dada nisikilize
mazoezi.
yangu ameyamwaga.
kwanza nikupe story. Naomba nikupe story.
Kwani mmemwaga maji yangu?
Huyu mwanamke ni mshenzi na ni mpumbavu. Yaani unavyomuona ni mke wa baba mdogo. Yaani mama mdogo, mimi nakupa siri, nisikilize.
Ehe.
Mama mdogo mwambie baba mdogo, siku nikimkamata hatanijua mimi ni nani.
We nini? We nini?
Ah.
We nani? Wewe nani?
Wewe sikia huko.
Mimi nakuheshimu lakini mwambie baba mdogo si.
Mkamate baba yako mdogo, una laana wewe. Ndio maana amewalaani.
Subiri nitam. Eh.
Una laana, una laana.
Mama mdogo naomba yaani nenda mwambie baba mdogo tutaonana.
Una laana.
Sasa nisikilize. Wewe ongea na huyu sijui mimi wewe na wewe haya nihusu mimi.
Wewe unajifanya dada hebu tulia kwanza nimpashe huyu.
Mimi nadai pesa yangu. Wewe usinitibue sasa hivi.
Unadai pesa yako, nimeshakwambia dadangu nitakupa. Achana na huyu mbea wa mtaroni tu, sasa hivi analala vichakani.
Hey, watu umejikuta.
Ndio mnadanganywa na wanaume kama wao, wanalala vichakani, umeone?
Wewe tunadanganyana.
Anakosa kazi za kufanya, anafanya kazi malishoni sasa hivi.
Kama wewe una kazi mbona umeshindwa kushona nguo yangu? Kama wewe una kazi.
Kitambaa chako kipo dada, nimeshashona.
Nimekwambia hicho kitambaa.
Ulichelewa kurudi. Eti umeenda Singida, sijui umeenda wapi.
Nimechelewa kurudi. Mara ngapi narudi? Mara ngapi nafuta hicho kitambaa? Wewe tena sitaki domo.
Dada acha niku.
Unasemaje? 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 Unataka kunikoseshea heshima?
Eti wanapigana. Mnapigana nyie kama nyie.
Unataka kunikoseshea heshima?
Na wewe tembea. Sikutaki hapa na usinitibue.
Sikiza basi nikupe.
Wewe nenda huko, wewe njoo hapa
Leta nikwambie kitu
Wewe
wewe.
kimoja wewe dada.
Wewe
umekuja kuamua
Yaani
pita wewe.
nini? Mnajuana nyie.
Wewe tunajua wewe.
Tiriki moja, mtiriki moja.
Wewe tiki moja unajua maana ya tiki wewe?
Nitamwambia baba yako mdogo.
Unaelewa maana ya tiki?
Nitamwambia una laana wewe.
Hebu nenda laana kitu gani?
Una laana.
Ongea na mimi.
Mtabaki kukaa vichakani. Mtabaki ona wewe dada, naomba kwanza niongee na huyu.
Dada ongea na mimi, ongea na mimi, ongea na huyu kitu gani?
Naomba kwanza niongee na huyu.
Na wewe tembea
Wewe mtabaki kukaa
wewe
toka hapa na wewe
vichakani.
twende twende dada.
Nyumba
usinikoshe.
Twende nikupe story kwanza.
hakuna, mali hakuna.
Toka huko.
Twende twende, Mungu atakupa wewe.
Nyote ushirikina.
Ulisi wa nini wewe?
Toka hapa nguo yangu tunataka.
Ulisi wa nini?
Twende twende twende.
Ulisi, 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 ulisi. Ulisi wa baba, ulisi wa mama, ulisi wa nani? Ulisi wa nani? Kila siku mnagomana gomana tu. Mambo gani? Nenda! Ulikuwa mpango mmoja. Ananidai 8,000 initishe. 8,000 initishe mimi. Una wewe nenda huko.
Utalipa nakwambia.
Baba yako alivyokuwa anadaiwa na mama yako alivyokuwa anadaiwa, haikuwepo hata haja. Wewe ulikuwa bado mdogo. Na usije ukani, naomba usinitibue.
Mamdogo hebu nisikilize. Mamdogo nisikilize.
Usinitibue. Huyo umemtoa wapi?
Sawa.
Umemtoa wapi?
Naomba mwambie ba mdogo, mamdogo. Nakupa onyo.
Sasa unaniamshaje kidomo?
Mwambie ba mdogo.
Unaniamshaje kidole?
Yeye ni mshenzi, ni mshenzi wa mwisho na ni mpumbavu.
Umenisahau mwanangu.
Ba mdogo ni mpumbavu.
Mwanangu umenisahau leo mimi nimekutetea mangapi?
Eh. Ah, we mamdogo na wewe.
Nimekutetea mangapi tangia huko shuleni?
Mamdogo cha kwanza na wewe ni mshenzi. Huna hata akili. Wewe na mume wako wote ni washenzi. Namwambia ba mdogo zile ng'ombe. Yeah.
Bafu yani mjinga mkubwa wewe. Mjinga mkubwa unanitukana mimi mshenzi.
Haina. Mtarudi hadi nyumbani.
Unanitukana mimi mshenzi wewe. Unanitukana.
Allah. Allah.
Ona, umemwagia na maji yangu mama. Yaani haya maisha kwa kweli. Sasa mume wangu amenisubiria akaoge. Yaani haya maisha kwa kweli. Mara nidaiwe, mara huyu anandai.